Katika kuelekea maadhimisho ya kuzaliwa kwa Chama cha Mapinduzi CCM, ambapo chama hicho kinatimiza miaka 47, Jumuiya ya Wazazi wilaya ya Meatu yafanya maadhimisho yao kwa kupanda miti na kutoa misaada kwenye shule mpya ya sekondari Mwanuzi iliyopo wilayani Meatu. Na mara baada ya shughuli hizo, viongozi wa chama hicho akiwemo katibu wa wilaya hiyo na viongozi wa jumuiya ya wazazi ngazi ya mkoa na ngazi ya wilaya wakazungumzia mafanikio ya serikali ya awamu ya sita.
Leo hii tunakuja kusherehekea miaka 47 ya kuzaliwa Chama cha Mapinduzi, lakini nikuhakikishie si serikali ya CCM imefanya mambo makubwa sana wilaya hii ya Meatu ambayo yanaonekana kwa macho, na hasa kwenye hii serikali tulionayo inayoongozwa na mama yetu Daktari Samia Suluhu Hassan ambaye ni mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi. Miaka ya nyuma tulikuwa tukipata changamoto nyingi sana, hasa upande wa sekta ya elimu. Wanafunzi wanapohitimu darasa la saba walikuwa wanakosa nafasi ya kujiunga na kidato cha kwanza kwa wakati. Palikuwa kuna madaraja, wanaofaulu sana ndio wanaanza kwenda darasani, baadaye wanakuja tena kuchukua awamu ya pili waliofaulu kidogo zaidi. Lakini nataka nikuambie wilaya ya Meatu hakuna mtoto aliyebaki nyumbani kwa kukosa kiti cha kukaa darasani au kwa kukosekana madarasa.
Sababu Mama Samia ameshusha fedha za kutosha katika mkoa wetu wa Simiyu. Zaidi ya bilioni 17 ziko katika mkoa wa Simiyu. Mama amezileta na zimefanya kazi. Na ndio maana kila huduma imewafikia popote pale wanapohitaji, kwa sababu mama yetu ameamua kusimamia haki za Watanzania na watoto wetu. Walimu, nawaomba sana, endeleeni kuwasimamia watoto kutunza mazingira yetu ya shule. Leo tumepanda miti hapo kuwaunga mkono. Sisi wengine tunakaa Bariadi. Kuja kutunza mti nilioupanda sio rahisi, lakini mimi ninaomba sana miti tuliyopanda naomba isimamiwe, itunzwe ili ikue, mazingira yetu yaendelee kuwa bora zaidi.
Wanafunzi na sisi wazazi, kazi yetu wazazi, asifike mtoto nyumbani unamwambia wewe unaandika nini, mjenge, msogeze, mwambie bwana, leo mliandika wapi hapa. Sio kwamba akifika mtoto hey, bwana nenda huko, nenda shambani. Mtoto hujamkalisha, umwangalie kwamba ameandika nini, labda kuna shida kule shuleni aweze kueleza, na unasema kesho tena shuleni. Lakini shuleni akitoka shuleni hutaki kwamba nimwangalie kwamba leo ameandika wapi, amekosea wapi. Nafikiri sasa hivi wote tuliomo ndani huku sisi ni wazazi. Kwa maana hii sisi wazazi kila kitu tunafahamu. Kwa nini watoto tusiwajenge vizuri? Unamjenga mtoto kisaikolojia, unamkalisha, unamwambia akajitahidi kesho haya makosa usiyarudie. Lakini sisi tunakuwa wakali.
Leo kwa CCM miaka 47, kwa upande wa jumuiya ya wazazi leo tumekuja kuadhimishia hapa shule ya sekondari Mwanuzi. Shughuli ambazo tumezipanga, tumepanda miti, lakini tumeona wanafunzi wetu wameanza kidato cha kwanza. Wanafunzi hawa lazima tuwasupport kwenye makambi. Tumeshirikisha taasisi zetu za fedha mbili, CRDB na NMB, wamekuja kutoa misaada wakati shule hii itakuja kukaa kwenye makambi ili waweze kupata ufaulu mzuri.
Mimi ni Anita Balingilaki.